Uchaguzi wa wajumbe kwenye taasisi mbalimbali.
Mheshimiwa Wabunge, kama inavyoonekana kwenye order paper ya leo Ijumaa tarehe 25 Juni 2021, kutakuwa na uchaguzi wa wajumbe kwenye taasisi mbalimbali kupitia rasmi sasa hapa bungeni. Uchaguzi huu unafanyika kwa kuwa nafasi za uwakilishi katika vyombo au taasisi mbalimbali zenye uwakilishi wa bunge zimebaki wazi baada ya bunge la 11 lililokuwa 2015 2020 kuvunjwa mwaka jana. Nafasi zilizopo ni Tume ya Utumishi wa Bunge, Bunge la Afrika, Jukwaa la Mabunge ya Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika ya Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC PF, Umoja wa Mabunge Duniani IPU na Umoja wa Maziwa Makuu Great Lakes. Kanuni ya 14 na nyongeza ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020 kwa ujumla wake inaelekeza kwamba uchaguzi wa wabunge wanaokwenda katika vyombo vingine ambavyo kwa mujibu wa mikataba au sheria zinazounda vyombo hivyo vinatakiwa viwe na wawakilishi wa bunge utafanywa kwa kuzingatia kwa kadri iwezekanavyo uwiano wa idadi ya wabunge wa vyama vya siasa vyenye uwakilishi bungeni, uwakilishi wa jinsia na pande mbili za muungano, na kwa kuzingatia utaratibu wa kanuni za uchaguzi wa wabunge hao uliowekwa katika nyongeza ya pili ya kanuni za Bunge. Kama nilivyotangazia tarehe 7 Juni 2021 kwamba wabunge wenye nia ya kugombea nafasi za uwakilishi wapeleke majina yao kwenye ofisi za vyama. Hivyo basi majina yaliyopokelewa na kupendekezwa kujaza nafasi hizo yanatoka kwenye kambi husika na kokasi husika. Sasa kwa kuwa idadi ya wagombea waliojitokeza kwa maana ya majina tuliyoyapokea rasmi ni sawa sawa na idadi ya nafasi zilizopo, maana wangekuwa ni wengi kuliko idadi ya nafasi, maanake tungefanya chaguzi kwa kupiga kura, lakini idadi ya majina yaliyokuja ni sawa sawa na idadi inayotakiwa. Katika mazingira kama hayo, wagombea hawa watapita moja kwa moja bila kupingwa. Lakini kwa taratibu zetu nitalihoji bunge ili muweze kunithibitishia kama hawa wagombea mnawapitisha rasmi au vinginevyo. Kwa hiyo nitawataja majina halafu nitawahoji mnaoafiki na msioafiki. Majina niliyoyapata kwa upande wa Tume ya Huduma za Bunge ambayo mwenyekiti wake ni Spika, makamu wa mwenyekiti naibu spika na waziri wa nchi, tunaingia moja kwa moja kwa sababu ya ile sheria. Wajumbe wanaoongezeka hapo sasa kuunda tume ya bunge wanaopendekezwa ni Mheshimiwa Aeshi Khalfani Hilal, Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, Mheshimiwa Jane Jerry James Ntate, Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji, Mheshimiwa Fakharia Shomari Hamis, Mheshimiwa Halima James Mdee na Mheshimiwa Khalifa Mohamed Isa. Sasa na wahoji wanaoafiki kwamba hao wawe wajumbe wa tume waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki. Tunakwenda Bunge la Afrika PAP. Wawakilishi ni watano. Ninawasoma watano hao: Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani, Mheshimiwa Taufik Salim Turki, Mheshimiwa Jerry William Slaa, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye na Mheshimiwa Anatropia Rwehikiza Theonest. Wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki. Kwa watano hao ndio wawakilishi wetu kwenye chombo hicho cha PAP. Kwenye SADC PF, wabunge wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, wajumbe wake ni wanne na watano Mheshimiwa Shari Raymond. Hao wanne wanaoungana na Shari Raymond ni Kasim Hassan Haji, Selemani Jumanne Zedi, Dr. Alfred James Kimea na Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga. Wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki. Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Umoja wa Mabunge Duniani. Umoja huu wabunge wengi humu ndani hawafahamu. Umoja wa Mataifa UN inayo wing Geneva ambayo wingi hii ndio inashughulikia habari ya mabunge yote duniani. Actually hili ndio bunge kubwa duniani. Maneno mengi sana humu ndani huwa papu papu papu, hakuna cha papu wala nani. IPU ndio kiboko yao, na hata mikutano yake ni mikubwa sana na inahusisha sio tu wajumbe hawa, lakini na maspika wote duniani ambao wanahudhuria, na basi mengine tutazidi kuelezana kwa miaka ijayo. Mahali pa kuomba ni IPU, sio huko kwingine. Waliopita kwenye eneo hilo ambao wanapendekezwa: Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, Ramadhani Suleiman Ramadhani, Joseph Kizito Muhagama, Elibariki Emmanuel Kingu na Esther Nicholas Matiko. Wanaoafiki hawa wajumbe wetu waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki na washukuruni sana. Umoja wa Maziwa Makuu, Great Lakes, mapendekezo Dr. Christine Gabriel Ishengoma, Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa, Mheshimiwa Deus Clement Sangu na Mheshimiwa Shamsia Aziz Mtamba. Wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Basi wamechaguliwa. Na washukuruni sana waheshimiwa wabunge. Kwa maana hiyo sasa prosesi yetu ya uchaguzi wa hizi nafasi zote imekamilika, na hawa tuliowataja na kuwapitisha humu bungeni ndio watakuwa wawakilishi wetu.